Akiwemo mbunge Oscar Sudi, miongoni mwa wengine Japhet Nyakundi ambaye ni mweka hazina katika chama cha UDA. Wamekuwa wakihisi wakati ambapo wanasikia haya mazungumzo ya kukinzana kutoka upande huu wa ODM ni kana kwamba hawa ni watu hawako ready kusustain broad based.
At least kuna mambo mengine siwezi sema kwa sababu
Uko ndani ya broad based na upo ndani ya UDA pia.
Lakini I have no role in the broad base.
Wakati unasikia sauti hizo.
Ebu, sasa unaniambia niseme mawazo yangu, my perspective ile ninaona, kwa sababu hivyo ndio naweza kukuambia tu, sio ati mimi ni mojawapo wala natekeleza yale mambo 10 waliafikiana. Hapana. La kwanza kabisa ni kwamba Sifuna akiongea ako na uhuru wa kusema lolote lile. Na Mheshimiwa Raila aliposimama, Mheshimiwa Raila hakukashifu Sifuna kwa kuongea hivyo, kwa sababu Sifuna ako na uhuru wa kusema lolote lile. Alisema hata mimi nikifanya makosa unaweza kusimama na useme wewe unatukosea kwa jambo fulani ama lile lingine. Kuna makosa gani hapo? Kwa sababu Sifuna hakuwa ametumwa aongee, hakusema mimi ninaongea kama kiongozi na huu ni uamuzi wa ODM. Yeye hakutangaza uamuzi wa ODM. Alikuwa anasema ninalaumiwa, alikuwa anasema vile, alikuwa anatoa maoni yake kulingana na vile anasikia mwenyewe. Sasa hatuwezi chukua matamshi ya Sifuna ikiwa sasa broad based imeshindwa kufanya kazi au kuna shida nyingi sana pale. Tunataka tujiulize, watu wako na nafasi. Sasa kama vile Mheshimiwa the governor of Homa Bay aliongea, kama vile aliongea, kwa nini hatusemi alisema vizuri sana? Kwa nini tunafuata mambo ya maneno ya Sifuna peke yake? Na pia yeye alisema mambo mengine. Kwa mbona hatusemi yeye ako ndani ya serikali zaidi, na yeye hata hana nafasi kwa hii serikali. Kwa hivyo matamshi ya mtu ni ya mtu binafsi. ODM haijatoa position as a party iseme sisi haya ndio tunasema hayatekelezwa.
Tuliwasikia wandani wako wakisema, wa kwenu wakisema kwamba they are undermining broad based.
Lakini ukifanya hiyo analysis kuna mambo unasema. Nataka kurudi pale nikwambie mambo ni machache, pengine tunaweza sema hayajatekelezwa kati ya yale 10. Mambo mengine yanaendelea vizuri. Na mambo huchukua muda. Kila jambo huchukua muda, haiwezi fanyika haraka. Kama IEBC sasa tuko na IEBC, inaendelea kufanya kazi yake, inajipanga kufanya shughuli zilizoko mbele yake. Tuko na mambo mengine yale yalizungumziwa pale. Kuna mengine hatutaweza kutekeleza kwa sababu kama yameshindana, hayajawezekana kutoka mwanzo, sidhani itakuwa rahisi kuyatekeleza kwa wakati huu. Now, kwa sababu sijapima haswa ni wapi tuko kwa kila jambo, siwezi sema ni kwa sababu hayatendeka ndivyo wanaongea vile. Na Sifuna mwenyewe hakutaja jambo lolote lile, alisema nalaumiwa. Alisema nalaumiwa. Na kuna mtu amesema yeye kiongozi wake sio, pengine mwenye alimwambia hivyo, angetuambia ni nani na ni wapi walikuwa wanazungumzia yapi, kwa sababu tunajua sisi sote kiongozi wa chama katika muungano wowote ule ndiye kiongozi wa wanachama kile chama kwa ule muungano. Hata kama kuna kiongozi ambaye pengine ako na jukumu kubwa kama vile President Ruto, yeye anaongoza nchi yote. Lakini katika shughuli za chama lazima mtu azingatie, yeyote yule alikuwa ako kwa chama azingatie taratibu na kanuni zilizowekwa na chama.
Tutakuwa tunawaangalia kwa ukaribu na maswali tutaendelea kuuliza kuhusiana na masuala ya broad based wakati ambapo mnasonga mbele. Kuna swala ambalo limekuwa likiwaghadhabisha